Sherie usilie mana mama oh, najua wanipenda ni maru mama oh. Sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke, shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh. Oh mana mama oh, oh. Oh mana mama oh. Na sio taarifa ya kufurahisha, lakini kuna wengine ambao wanatumia nyimbo za Les Wanyika bila idhini, kama Harmonize anatumia nyimbo.
Rayvanny aliomba ruhusa.
Rayvanny na bado nachunguza, kiongozi wangu bado hajanipa kwa uhakika, lakini Harmonize naweza kukuambia kwa uhakika Harmonize hajapata idhini ya viongozi wetu na ametumia hiyo tune ya gita ya Sina Makosa katika nyimbo yake ambayo inaitwa Ni Wewe, ambayo ameimba na Akili.
Hello, habari, jina langu naitwa King Mohammedy na hii ni inthebox get2know. Kama mara ya kwanza, mnyama maandishi mekundu aliandikwa subscribe. Na tupo maeneo ya Via Via, kuna festival inaendelea katika mkoa wetu wa Arusha. Bana kiongozi, heshima yako.
Njema.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Boni Nyaga. Na mimi ama kwa mengine unaweza kuniita Manager Boni.
Manager Boni. Wewe Manager Boni unahusika na kitu gani katika festival hii?
Mimi ndo nimepewa wadhifa wa kuwa manager wa bendi la Les Wanyika.
Kwako manager wa bendi ya Les Wanyika, ametuletea nini katika nchi yetu ya Tanzania, katika mkoa wetu wa Arusha?
Kusema kweli tumeleta historia. Kwa mara ya kwanza kwenye historia, Les Wanyika imerudi Arusha. Na kama unajua historia ya Les Wanyika, Arusha basi ndio chimbuko ya Les Wanyika, na bandi zote za Wanyika zimechibuka kutoka hapa Arusha.
Je, Les Wanyika ilianzishwa mwaka gani? Kwa sababu mimi tangu nasikia nyimbo za Les Wanyika nilikuwa ni mdogo sana. Babangu analeta pale kanda nyumbani. Kwako, kwa wewe kiongozi, Les Wanyika ilianzishwa mwaka gani?
Les Wanyika, wacha nianze nyuma kwa sababu ilianza na Arusha Jazz miaka ya 1970 hapa Arusha. Wakafomu Peterson Kinyonga, na Wilson Kinyonga wakafomu Arusha Jazz wakiwa hapa Arusha. Wakapiga show kila mahali, alafu wakafanikiwa kuwa na show pale Mombasa. Sasa kwa sababu wamepata show permanent pale Mombasa, wangeendelea tena kujiita Arusha Jazz. So wakabadilisha jina wakajiita Simba Wanyika. Kwa sababu yani wakiwa kwenye safari yani waliona nyika na wakaona simba kwenye safari, kwa hivyo wakafikiria ni wazo nzuri wajiite Simba Wanyika. So wakaendelea hivyo hivyo, walipopata tena nafasi ya kwenda Nairobi, wakapata kazi Nairobi. Baadhi yao wakatoka kwenye Simba Wanyika wakatengeza Les Wanyika. Kwa hivyo Les Wanyika ilitengezwa 1978 November 25th. Hapo basi ndio walicheza show ya kwanza pale Nairobi, pale panaitwa Garden Square KICC.
Na tukumbushe baadhi ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri kwa kipindi kile za Les Wanyika.
Les Wanyika wako na vibao kama Afro, vibao kama Kasuku, vibao kama Pamela, Paulina, vibao kama Nimaru na of course Sina Makosa.
Kwako wewe manager, wewe unaimba au ni manager kabisa kwenye upande wa manager tu?
Naimba kidogo. Naimba kidogo.
Tupe ngoma yote ambayo unaimba.
Sherie usilie mana mama oh, najua wanipenda ni maru mama oh. Sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke, shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh. Oh mana mama oh, oh. Oh mana mama oh.
Kwa 2023 Les Wanyika mmejiandaa vipi?
Kutoka mwaka huu mwingine tumekuwa katika program ya comeback, kwa sababu sote tumesikiza nyimbo za Les Wanyika tangu tukiwa watoto, lakini hatujai kuwa na huo opportunity ya kuweza kuwaona live. Kwa hivyo mwaka huu tuko katika program ya comeback, watu wote waweze kuwaona kwa mara ya kwanza. Tumeanza na Nairobi, tumezunguka Kisii na tunatumaini tutazunguka maeneo mengine huko Kenya na pia Tanzania. Tumeanza na Arusha. Tuko na mwaliko wa kwenda Dodoma, Dar, tuko na mwaliko pia wa kwenda South Africa. Kwa sababu unajua kuna watu ambao South Africa wamekuwa hayo miaka yote wakisikiza nyimbo za Les Wanyika. Tumepata mpaka waenzi wa Malawi Ambao wamekuwa wakisikiza Les Wanyika. Kwa hivyo naweza kusema kwa mwaka huu tuko katika program ya comeback. Okay, ile basi waenzi wote wa Les Wanyika ambao wamependa Les Wanyika kwa miaka mingi waweze kupata nafasi ya kuwaona live. Unaona? Alafu sasa pia tuko kwenye studio tumeanza. Sasa hivi tumeanza studio. Unajua nyimbo za Les Wanyika naweza kusema ni legendary. Unajua? Wewe unaweza kuimagine nyimbo ambayo ilitengenezwa 1978 mpaka leo inavuma. Unaona? Kwa hivyo tukirudi kwenye studio lazima tukue na huo umakini ya kuwa lazima pia tutengeze history tena. Kwa hivyo hatuna hiyo haraka ya studio. Na tena katika hizo enzi zao hawakuwa na haraka ya studio. Hii haraka ya studio ni sisi tumekuja nayo. Unaingia studio wiki moja ushatengeza. Na ndio sababu basi unapata miezi 3 nyimbo yako ishafifia. Kwa hivyo ndio tumeanza kuingia kwenye studio, na lakini usubiri, kwa sababu tukipika basi tunapika nyimbo ambazo miaka 50 kutoka sasa bado watu watakuwa wakisikia.
Je, waimbaji wa Les Wanyika ni wale wale wa kipindi kile au kuna wengine wameongeza na wengine wamepungua?
Sasa kama unajua historia ya Les Wanyika, viongozi wetu waliaga. Issa Juma aliaga, Professor aliaga, na kuna baadhi yao wale founding fathers waliacha muziki. Lakini kwa sasa tuko na founding fathers wetu wawili, Sijali Zua ambaye anacheza trumpet na Tommy Malanga ambaye anacheza bass. Kwa hivyo hao ndio founding fathers ambao walikuwa kutoka mwanzo. Hao wengine wamejoin ama wamesajiliwa kufuatia yani hiyo establishment. Kwa sababu tunaweza kusema kama Rama Kocha alijoin in 1986. Tuko na Hassan Kadogo ambaye alikuwa Simba wa Nyika. Hakutoka na hao wengine lakini aliwajoin baadaye. Na pia tuko na so, hao ndio nasema wale members, old members. Lakini pia tumejumuisha pia vijana, kwa sababu the youngest member wa Les Wanyika kwa sasa ako na miaka 24. Unaona? Na kwa nini tunajumuisha vijana? Ni kwa sababu tunataka vijana pia wapate ile vibe. Kwa sababu Les Wanyika iko na vibe unique. Ndio sababu unaona kama sasa unajua kuna wengi wa bado mpaka leo wanatumia nyimbo, wanatumia tune za Les Wanyika katika nyimbo zao. Kama Rayvanny ametumia BN ambaye ni mwimbaji wa Kenya, alikuwa Sauti Sol, amerelease nyimbo wiki iliyopita na ametumia vibe hiyo ya na sio taarifa ya kufurahisha, lakini kuna wengine ambao wanatumia nyimbo za Les Wanyika bila idhini, kama Harmonize ametumia nyimbo.
Rayvanny aliomba ruhusa.
Rayvanny na bado nachunguza, kiongozi wangu bado hajanipa kwa uhakika, lakini Harmonize naweza kukuambia kwa uhakika Harmonize hajapata idhini ya viongozi wetu na ametumia hiyo tune ya gita ya Sina Makosa katika nyimbo yake ambayo inaitwa Ni Wewe, ambayo ameimba na Akili.
Ile nyimbo.